Miaka 30 Radio Maria Tanzania, uinjilishaji, upendo na faraja. Uinjilishaji, upendo na faraja, miaka 30 ya Radio Maria Tanzania. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tunayo furaha Radio Maria Tanzania inaadhimisha miaka 30 ya uinjilishaji. Hili ni agizo la Kristo katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ile ya 28. Tunasikia mitume wakiambiwa baada ya ufufuko wa Kristo, Kristo anawaagiza wafuasi wake waende duniani kote kwenda kuinjilisha. Na Radio Maria imekuwa ni sehemu ya agizo hilo, imekuwa ni sehemu ya baraka hiyo, imekuwa ni sehemu ya wito huo wa uinjilishaji, uinjilishaji wa kina katika Tanzania. Tunaipongeza sana Radio Maria Tanzania. Pili, miaka 30 Radio Maria Tanzania ni kielelezo cha upendo, upendo wa kimungu unaitwa agape. Na upendo huo unajumlishwa katika maandiko matakatifu pale tunaposoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 22 mstari wa 37 hadi 39. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Sasa upendo huo tumeuona, tumeuonja kwa uwepo wa chombo hiki cha Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika Tanzania yote kwa hii miaka 30, ikionyesha upendo, ikionyesha maisha bila upendo ni kama samaki aliyotolewa kwenye maji. Lakini tunaona pia miaka 30 Radio Maria Tanzania, faraja. Watu wengi leo hii wamekosa faraja. Faraja ya ndani ya moyo, faraja ya ndani ya akili, faraja ya ndani katika familia, katika ndoa, katika mahusiano. Kwa hiyo mambo haya matatu ni tunu kuu tatu: uinjilishaji, upendo na faraja ni tunu msingi, ni tunu endelevu za Radio Maria Tanzania. Ninawaalikeni wote tunaposherekea sikukuu hii ya Pasaka, tunaposherekea miaka 30 ya Radio Maria Tanzania, tuendelee kuishika mkono, tuendelee kumbeba mama huyu aweze kuendelea kuwa ni chombo cha uinjilishaji, chombo cha upendo wa kimungu na chombo cha faraja kwa kila mwanadamu, bila kujali dini, bila kujali jinsia, bila kujali kabila, bali kwa kujali wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, 27, wote waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amin.